Okay, nadhani sasa tuendelee na tumaini kwa fresh kabisa na tutaanza na DXY. Tutaanza na DXY. Okay, tulitarajia kwamba itafeli around this area, lakini haikuweza, ilifanya retracement then ikafanya retracement then ikaanza kupanda, lakini still tunaweza kuona movement zake bado ni za kufeli kama jinsi tunavyoona hapa na kutokana na situation ambayo tayari ambayo iko inaendelea. Kwa hivyo kuna high probability kuendelea kufanyaje drop. High probability ipo ya kuendelea kufanyaje kuendelea kushuka, lakini sasa sema haiwezi kashuka moja kwa moja, yani direct kwamba ishuke moja kwa moja, hapana, haiwezi kushuka kwa mfumo huo, unaelewa? Yani market haiwezi katoka hapa, sawa, market haiwezi kutoka hapa ikaanguka moja kwa moja chini, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hivyo lazima kuwe kuna vile vituo inapumzika, inapanda, inashuka hivyo, kwa sababu bado kuna watu wanafanya kama safe havens, sawa. Kwa sasa kuna watu pia ambao wanatoka, sawa. Kwa sasa lazima itengeneze vitu kama hizi hapa, kwa utapanda itashuka. Kwa hiyo cha msingi za kufanya nini? Kuzingatia tu analysis yako na marketing structure, jinsi unavyo behave. Kwa the way itakavyo behave ni vile vile, hata kama ikitokea movement kubwa kiaje. Kwa hiyo itatokea movement kubwa, alafu then itaanza kugain taratibu taratibu taratibu, then movement kubwa hivyo. Sasa haiwezi ikasema kwamba kwa kuna vita inaendelea basi ndio idondoke moja kwa moja mazima, hapana. Sawa, kama kudondoka inaweza kadondoka of course, lakini sio kwa mfumo kwamba ishuke tu moja kwa moja kama hizi candlestick tunazoziona hapa, kwamba ishuke tu moja kwa mazima mpaka chini. Hapana, haiwezi kwenda kwa mfumo huo. Kwa lazima uzingatie market structure jinsi inavyokwenda. Nimeshanielewa. Kwa hiyo unaweza ukashangaa imetoka labda mfano, tunachukulia mfano, inaweza kawa imeanguka mfano kama hapa ikatoka mpaka kwenye discount zone, alafu then ikafanya pullback kidogo ikaenda around 50 to 60, then ikaanza tena kudrop kushuka. Kwa hiyo haiwezi ikashuka moja kwa moja tu market. Kwa hivyo ndio kitu ambacho kidogo nimekielewa katika hizi situation ambazo tupo. Sasa basi, kuja tuangalie na Japanese, alafu then tukimaliza tuende kwa step zetu tuone, je, zimefanyaje, zimepay vizuri au kuna kitu ambacho hakiko sawa. Pia tutaangalia ni nini ambacho tumekosea tuweze kujifunza kwa pamoja. Ngoja tuangalie tu nyingine ambayo tuone hii safe havens nyingine ambayo ni JPY. Okay, tuangalie JPY, JPY, JPY. Yeah, ngoja tuangalie. Alright. Kwa hivyo sasa kuna kama hichi hapa, sawa. Kimetokea kwa hiyo tutegemea after kufanya hii kitu change of character then ishuke chini, ndio ilifanya hivyo, then ikaanza kufanyaje kupanda, lakini ilivyokuwa inapanda haikuweza kufanyaje kuvunja hii high kutengeneza new higher high, sawa. Sasa kinachoonekana ni nini? Ni kwamba kinachoonekana hapa kilichotokea ilishindwa kuvunja hapa juu then ikashuka, na nilisema kwamba na tuangalie structure of tuangalie structure jinsi inavyofuma, kama inafuma in term of nini consolidations, tujue tutakuwa tunafanya kitu gani. Sijui nimefahamu hapo. Kwa hiyo tukiona structure inaenda in term of consolidations, hii ni kwa ni hawa okay, tunaweza tukaacha chini hiyo sio issue, and then tukachukua hii tukaisogeza around there, sawa sawa. Kwa hivyo nini kinachoonekana hapa ni kwamba market around there kulikuwa kuna some consolidations. Baada ya kufika hapa ilishuka ikaja ikaretest, lakini kitu kikubwa ambacho kuja ukiangalia, kitu kikubwa ambacho kuja ukiangalia ni katika huu upande kuanzia Tukaangalia tuseme, sawa. Big picture inaonyesha kabisa hapa ilikuwa kuna consolidation, then ikaja ikavunja area, baada ya kuvunja ikarudi ndani, ilivyorudi ndani ikaja ika test this area, then ika drop, hivyo drop ikavunja hapa kidogo tena ikarudi ndani, hivyo rudi ndani ikacheza we, then ikapanda, ilivyopanda ikatake liquidity hapa juu, then ikafanyeje, ikaanza kusell. Baada ya kuanza kusell tena imekuja kutap hapa tena ikaja ikapanda. Kwa hiyo tunachogundua ni kwamba katika market kutakuwa kuna hizo sideways zinakuwa zinatoka, nadhani zinaonekana. Sasa inakuwa kidogo ni harsh mtu unaweza kuziona kwa haraka haraka, lakini ushafahamu. Kwa sasa tunachotarajia ni nini? Kwa kuwa na nini JPY ni safe havens, na yenyewe pia haiwezi ikapanda moja kwa moja. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna zile some itakuwa na pullback na nini hivyo vitu kama hivyo, sideways kidogo na then baadaye inafunguka inapanda. Ushafahamu? Kwa sasa haiwezi kaenda moja kwa moja. Kwa kikubwa zaidi cha kuzingatia ni nini? Tutazingatia kikubwa tunachotakiwa kuzingatia ni market structure. Yaani does not matter kwamba kuna issue gani imetokea na nini, lakini kikubwa cha kuzingatia uangalie market structure yako jinsi inavyoenda. Fuata market structure, haijalishi kwamba kuna lot of noise kama yani whatever the case, lakini unatakiwa ufuate nini market structure jinsi inavyosema. Kwa hivyo market haiwezi ikaamka tu moja kwa moja ikapanda. Unaona kama hapa market ilikuwa imechofanya ilishuka kwa spidi sana, lakini baadaye ilifanya nini? Ilitengeneza pia strong retracement, then ikafanyaje? Ikaja ikavunja. Sijui unanifahamu. Kwa hiyo sasa maana yake ndio hiyo, market haiwezi ikashuka tu moja kwa moja wewe, hapana. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna vile vituo, inatulia, inarudi, inatulia, inarudi. Kwa hiyo market ili iweze kutembea lazima patikane buyers na sellers, na katika market vyovyote vile lazima tu watapatikana tu, kwa kwamba market hawezi ikamove tofauti na hapo. Kwa hiyo lazima tupate pia market structure, lazima buyers na sellers wawepo. Kwa hivyo lazima tu tupate nini market structure jinsi inavyoongoza. Kwa hivyo hicho ndio kitu ambacho nahitaji niwaambie. Kwa hivyo sasa, hebu twende tukaangalie nini, tukaangalie sasa pair zetu zile ambazo tumeziacha. Okay, tukaangalie then tutajua sasa kwamba what is going on. Okay, sasa labda tunaweza cha kurudia, labda hapa tuweze kuelewana ili tuweze kuona direction. Baada ya kuchukua hii area liquidity, sasa imeshuka. Baada ya kushuka tumepata ndani ya BOS. Baada ya kupata BOS ilikuwa inatakiwa retrace around this area and then fanyeje igeuke, lakini ilishindikana. Baada ya kuchukua liquidity hapa ilishuka moja kwa moja mpaka kwenye around this area, kwenye hiyo tunasema ni area ambayo tunaweza tukachukua fibo hapa tukaangalia ya 50 60, sawa. Kwa hiyo tena ikarudi kuretest hapo, then ikaanza kufanya tunasema pullback, then imekuja kufanyeje baada ya kufika na then na hapa pia ni 50 to 60, maana sidhani kama itakuwa ni tofauti na hapo ya 50 to 60. Baada ya kufanya kitu kama hicho, then imefanyeje, ime drop, right. Sasa basi kinachosubiriwa ni nini hapa? Kwa kuwa hii pia ni safe havens, kwa tunachotarajia ni kwamba itacheza cheza, lakini mwisho wa siku tunachotarajia kuona ni kwamba ni kufanyeje, ni kupanda, kwa sababu tayari tuna big picture kwamba katika financial issues kwamba hawa jamaa pia safe havens. Kwa hivyo kama kuna shida yoyote ambayo imejitokeza, watu wako radhi kutoa pesa zao na zile kurudisha katika nchi zao. Sijui unanifahamu. Kwa pesa ambayo itakuwa inarudi huku katika JPY lazima itakuwa na nini? Ina demand kubwa, kwa hiyo itasababisha hii JPY kupump kuelekea nini? Kuelekea juu. Na pia zote ambazo za upande wa pili JPY zitafeli, ambazo za upande wa kwanza basi zitaweza kubuy. Nimeshanifahamu. Kwa hiyo mkono wa kushoto za pair ambazo za JPY basi zitabuy na mkono wa kulia ambazo na ishara JPY basi zitafanyaje? Zitasell. Nadhani hapa tumeelewana. Kwa hivyo tutaangalia na hii clip nyingine inayofuata hapo ili kufupisha isiwe ndefu sana. Kwa hii tumemalizana nayo. Kinachofuata ni nini? Tunaenda kuangalia sasa zile pair zetu tulizoziweka zile setup tu, je, zimefanya vizuri au zimefanya vibaya?